Mheshimiwa baba yetu Kalonzo Musyoka, unajua nakuheshimu, nakuheshimu sana. Kitui East, usijaribu kuja kuombea mtu kura, wacha kila mtu ajiombee kura. Alu Kalonzo Musyoka, Kitui East, usijaribu kuja kuombea mtu kura, wacha kila mtu akuje ajiombee kura. Mimi ndio mbunge wa Kitui East. Ukitaka kusaidiwa watu waitwe, mimi nitajitoa, nilipe mabasi, tubebe watu, tufunge PA system, tents, VIP, everything on Wiper colors, nikuwekee watu uombe kiti ya urais. Lakini mambo ya watu kudandia wewe kwa mgongo, alafu wanakuja wanajifanya wanakusaidia ndo wabahatike wapate kiti, hiyo ni njama tumeiona, hiyo ni kitendawili tumetegua na inaanza kuteguliwa Kitui East mwaka huu. Mambo ya mtu kupanda kwa mgongo ya Kalonzo Musyoka, ati huu tupatie Kalonzo urais, ndio sasa sisi tukue wapi? Na unajua Kalonzo mzuri anajua unamdanganya, lakini ukiongea vile unaona watu wataelewa kwamba wewe ni muungwana unasaidia Wakamba, sasa unapigiwa kura. Sasa hii Kalonzo akianza kuja Kitui East, I have your number my father, you have my number, you have Enoch Wambua's number, our senator. Tulianza tukiwa na nia ya kujikomboa na tukajikomboa na tukasema mambo yetu ambayo ilikuwa imechomeka kwa miaka 55 tutaifufua kwa miaka 5, na hiyo tumefanya. Ile manifesto niliuza 2017 nimeimaliza na nikaanza ingine nikamaliza. Sasa mwaka huu hata siuzi manifesto kwa sababu sina manifesto ya kuuza. 2017 manifesto yenye nilikuwa nayo, mambo ya security, mambo ya education, mambo ya maofisi yetu, mambo ya call, mambo yote yenye tulikuwa tumeongea nilimalizana nayo first year this term, na tukaruka kwa mambo zengine kubwa, tukaanza, hatukuwa tumesema mambo za college. Sasa hii tuko na colleges mbili, tuko na college Zombe, tuko na college Mutitu. Sasa hii tumemaliza, tumepata police service 50. Hatukuwa tumeongea mambo ya hiyo, mambo ya security this term hatujaongea, tumenyamazia kwa sababu tumemalizana nayo. Hatukuwa tumeongea mambo ya Huduma Center, imeingiana. Hatukuwa tumeongea mambo ya lami, iko. So nilimaliza manifesto yangu ya kwanza ya 2017 vizuri, nikatengeneza ingine yenye hatujaongea na nimeimaliza, na nikija nyumbani nitawaelezea. Lakini kuna jambo la maana nilikuwa nataka tuelewane. Najua kuna watu mnaweza ona alafu mfikirie ni kama wako na si kama watu wa kawaida, mwanze wasiwasi. Msikuwe na wasiwasi. Mahali tuliamua tunaenda, tutafika. Tuliamua mpaka tuvuke mto Jordani, tuingie nchi Mwenyezi Mungu aliyotupa watoto wetu. Sisi tumehangaika, wazazi wetu walihangaika zaidi, sisi tukahangaika kiasi, lakini watoto wetu hatahangaika. Wacha nirudie, babu yangu, baba yangu walihangaika proper, ile inaitwa kuhangaika. Mi mwenyewe nikazaliwa na baba yangu nikahangaika, lakini mtoto yangu hatahangaika na mjukuu yangu hatahangaika. Kwa nini? Mjukuu yangu ataenda na lami mpaka nyumbani. Mjukuu wangu leo ako na stima nyumbani. Mjukuu yangu leo ako na MRI Mutitu. Mjukuu yangu leo hataruka kulala msituni kwa sababu ya kuogopa usalama, kwa sababu ya ngamia na wafungaji wa ngamia. Huo ndio nataka mtoto wangu na mjukuu yangu maisha yake ikue, na hiyo tumemalizana nayo. Chenye sasa tunataka ni kuboresha maisha zaidi. Nimefika wakati ya tutaendelea ama tutakomeshwa. Nilikuwa tu nataka niwaelezee leo mambo ya kukomeshwa, msifikirie. Kama wewe umezaliwa mtaa ambao unaweza itwa nyuma ya mzee wetu baba yetu Kitonga Muthanja, mambo ya kukomeshwa, mambo ya kusimamishwa, mambo ya kufanyika kwamba tutafika mahali tunataka, hiyo msifikirie. Tutaruka na tutafute kijana mdogo tumpatie aendelee. Wacha nirudie, Ruka mto Jordan mwaka huu ujao, na tukifika huko tutafute kijana mwingine mdogo tupatie aendeleze. Wacha mimi, lakini hii vita ya mwisho Nimrod ndiye anasimamia. Hii vita ya kuvuka mto Jordani Nimrod ndiye anasimamia, si ile ya Raila ya Mamba ama nini. Na sitaomba kura kwa sababu najua kura zangu mko nazo. Wale watu nataka kuongea na wao ni wale watu wanaweza fikiria walitunyanyasa alafu tumesahau. Ndugu zangu, hatujasahau kwamba mlitunyanyasa, na kama unafikiria unaweza omba kura ukuwe mbunge wa watu wa Kitonga wa Muthanja, watu ambao ulinyanyasa, nadhani hata wewe umejaribu bahati yako sana, na hata Mungu wako unamjaribu sana. Hiyo ni kitu haitawezekana. Mimi naendelea na kazi yangu. Tarehe 10 mwezi wa 8 2027 nitaenda kwa RO nikachukue barua yangu nikuje mbunge. Mimi siombi kura, nachukua kiti yangu. Wenye mnafikiria kwamba kuna kushindana Kitui East, hakuna. It's over, iliisha kitambo. So my friends, either ujipange na ile kazi ulikuwa nayo ama ukuje kwa kiwanja ndio usome ujinga ikuishe, ndio sasa tuelewane kutoka hapo, kwa sababu but kabla mahali tumetoka na mnajua mahali mtuweka, hii siasa ya multipartyism iliumiza watu wa Kitui East, kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alitengeneza chama, tiketi akapeana Kitui Town, mwenye alipewa Kiema Kilonzo akabeba maofisi zote akaleta Kitui Town. Kitui Town kuna county commissioner, kuna DC wa Kitui Town, kuna mbunge wa Central, kuna RO wa Central, kuna court ya Central. Alafu unachukua hizo maofisi zote za Kitui East unarudi unazileta hapo Kitui Town tena. Wale watu wako msituni wakawachwa bila ofisi hata moja. Mimi mwenyewe nikapigana na vijana wenzangu, mama zetu wakapiga kura, Mungu akatujalia 2017 tukapata kura, tukapita kwa chama ya Jubilee na tukachukua maofisi zetu zote, leo ziko nyumbani. Ofisi ya IEBC iko nyumbani, ofisi ya CDF iko nyumbani, koti iko nyumbani, DC tuko na Wazombe, tuko na Wamutitu, ofisi ya Huduma Center iko nyumbani. Hakuna mtu anaenda mbali kutafuta utendakazi wa serikali. Na tunajua hawa majambazi ni rahisi, wanataka wachukue kiti ndio warudishe hizi maofisi zetu mahali tulitoa. Hiyo haiwezekani. Mambo ya coal, mtu kwao hakuna coal. Mimi nimezaliwa na nimezika wazazi wangu wote, babangu, mamangu, juu ya Moi Coal Basin Block A. Alafu mtu yeye anauzia wa China coal na kwao hakuna coal. Na saa hii anasema atakuja, yeye ndiye dawa ya wajinga wa mtitu, atakuja kuchukua coal ati atauza. Hii si siasa ya kawaida. Siasa yenye itakuwa Kitui East si siasa ya kawaida. Na wacha nirudie, siasa yenye itakuwa ya Kitui East haitakuwa ya kawaida. And hii ni kitu Nimrod yako tayari kuweka uhai yake kwa meza, kwa sababu I not die twice. Na sitaki kuharibu nguvu zangu niking'ang'ana na watu, nataka kuharibu nguvu zangu nikifanyia watu wangu kazi. So tutulie, tutaongeza, tutachukua kura. Nataka watu tuchukue kura, tuongeze kura. Nataka pia tukue na amani, lakini mnaelewa sana Akamba, mũsyĩ wa ũtukũ ũtũngĩlawa vala wesĩla, na nĩvo tũkũũtũngĩla.